Assalamu alaikum. Lengo la mkutano huu wa leo au press ya leo ya baraza ni kuweka sawa fatwa iliyotolewa ni wenzetu Imams Council na washirika wao wakisema kwamba maandamano ya amani hayafai kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani kwa ufupi ni haramu, na wanaisoza dini ya Kiislamu kwa fatwa yao hii. Sisi tunaheshimu maoni yao, lakini hayo ni maoni yao kama watu binafsi, si maoni ya kitabu na sunna. Kulingana na mafundisho matukufu ya Quran na hadithi, baada ya sisi kukaa asubuhi na wanazuoni wenzetu, tumechambua sana kauli yao hii na tukaona kwamba wametoa fatwa ya makosa. Maandamano ya amani au kudai haki yako kama mtu binafsi au kama kikundi cha watu au kama umma au kama jamhuri, nchi, kusimama na kudai haki wakati kuna dhiki na dhulma, si makosa kudai haki hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi wengine wowote ule. Kwa hivyo tukiangalia madai ambayo baadhi ya wanasiasa upande wa upinzani wanadai ni kwamba wanataka serikali hii ipunguze gharama ya maisha. Maisha yamekuwa juu sana. Unga sima, unga ngano, sukari, mchele, maharagwe, maziwa, usafiri, mavazi, karo za shule. Hivi vitu vimekuwa ghali sana katika nchi ya Kenya.